Dalili kama ya kutokula vizuri, kushusha mabawa, kuzubaa, kusinzia, joto kuwa juu unapomgusa, alafu pia kupoteza mabawa, alafu pia wakati ambapo unaona bawa zake ziko ruffle up, na pia wakati ambapo unamuona analala chini bila sababu mwafaka, bila shaka ni wakati wa wewe ku make sure kwamba unachukua ule kuku una separate. Jambo la kwanza ambapo kama mkulima unafaa kufanya ni kuseparate wale kuku kutoka kwa wale ambao ni wazima na unamseparate kumweka mahali kwingine, kwa sababu kuku kuna magonjwa ambayo kama vile binadamu, kuna magonjwa ambayo yanaweza kuambukizana kwa haraka sana, kama ile ya kukohoa. Wakati ambapo kuna hiyo cough, kuku ambaye anakohoa, bila shaka utapata kwamba ni rahisi sana kuambukiza wale kuku wengine. Kwa hivyo kama mkulima, the first thing ambayo unafaa kujua ni ku make sure kwamba unamtoa yule kuku kutoka kwa wengine, kwa sababu kwa mtazamo, kwa kuangalia vizuri utapata kwamba kuna wale ambao tayari wameambukizwa, tayari ambao wanakohoa, tayari ambao wengine wanaangusha mabawa, kuna wale ambao yani wako tu. Kwa hivyo utapata kwamba kuna wale tayari wameathirika. Kwa hivyo cha msingi ni ku make sure kwamba unawaseparate, na baada ya kuwaseparate, jaribu kuangalia, kuna wale veterinary officer, jaribu kuangalia ni dawa gani ama ni possible disease ambayo inaweza kuwa inawakumba. Kwa hivyo wakati ambapo umefanya hivyo, itakuwa rahisi kwako kama mkulima ku make sure kwamba unawaseparate na pia hawaambukizani ile ugonjwa ambaye baadhi yao wanaugua. Kwa hivyo.